Akweli pandia huko au nini? Ah, huko. Ah, sawa. Ah, Maina, mambo vipi? Ah, Luna.
Vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu zangu bwana?
Safi kwema.
Ah, kwema ndugu yangu. Vipi bwana Masalia? Nakaza.
Ah, yani hapa hakuna cha vipi. Wewe siku ile tumeonana pale unalopoka kwamba mimi unikamati utamkamata babako makaburini. Sasa mimi univyokuona hivyo kidogo unanikumbusha majonzi, yani umefanana babangu mzazi kabisa. Yaani hicho kikofia, hilo koti na hiyo sura, yani kama babangu yani. Na si unaona jinsi tulivyokaa hapa, yani kana kwamba watu wako kabisa makaburini. Sasa nilikuwa nataka kidogo ukumbushie tena uropoke kama siku ile.
Ah, Masalia, yale ni maneno hata kwenye kanga yapo. Umeelewa vizuri eh? Watu wengi wameongea ongea maneno yao. Alafu nikwambie kitu kimoja. Hata kuna wakati mwingine saa ile mbovu ile iliyoganda, saa ya mshale iliyoganda, unakuta imeganda kwenye 7 mpaka huko nyingine ile mshale mrefu imeganda kwenye 20. Umeelewa vizuri? Kuna wakati inakuja kusemaga kweli.
Karibu bwana Sheikh.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Maana ugeni wa watu kama nyinyi basi nyumbani kwetu hapa tunapokuwa tunapata bara. Aha.
Ni kweli kabisa.
Mimi nadhani nikasema basi karibu sana.
Asante sana shehe wangu.
Nakusikiliza shehe wangu.
Shehe wangu, naamini huenda ukawa unajiuliza sana kwa sababu umepata ugeni wa ghafla, ugeni wa bila taarifa.
Ndio.
Lakini imenibidi, umeona bwana, nikasema niweze kufika hapa ili nizungumze na wewe mawili matatu, kwa sababu naamini sisi wote ni Waislamu na tunapopata naswaha ya kuweza kukaa pamoja, kuweza kuzungumza, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Shehe wangu, bila shaka wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu, naitwa Bwana Hassan.
Bwana Hassan, jina lako ni zuri sana shehe. Na Bwana Hassan, hivi unajua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha sisi Waislamu tupendane?
Hem, rudia tena hapo, sijakuelewa vizuri.
Hata Mwenyezi Mungu anapenda sisi Waislamu tupendane, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba enyi Waislamu, ili muipate pepo, basi jambo kuu ni atusalamu bainakum, kupeana salamu baina yenu. Hivyo inapotokea Waislamu mnagombana, mnashindwa kutoleana salamu, hilo linakuwa sio jambo jema. Jambo la ugomvi Waislamu kwa Waislamu sio jambo zuri. Mtume hakutuamrisha hivyo, tunakuwa tunajijengea njia mbovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama unalijua hilo shehe wangu.
Shehe, naweza nikasema kwamba nakuelewa, naweza nikasema sikuelewi. Naona tunazunguka. Mimi nataka twende kwenye lengo. Yaani kipi ambacho kimekufanya wewe uje kwangu na kuongea na mimi? Hicho ndo ninachokitaka.
Kuna binti mmoja miongoni mwa mabinti anaitwa Shani. Huyu Shani hatupo naye duniani. Hivi wewe hili swala unalijua?
Labda shehe nikwambie kitu kimoja. Kwamba Shani kutokupo duniani mimi najua. Na sio kwamba mimi tu peke yangu ambaye najua, bali ukoo mzima unajua kwamba Shani hayuko duniani.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yale ni maneno, na kuna wakati mwingine kwamba usimcheke kilema, anaweza akakukimbiza, umeelewa vizuri, alafu ukashangaa kukamata vipi na magongo yake. Mungu bwana ana makusudio yake. Mimi nikajua futuku futuku huwezi kunikamata, lakini kila hii umenikamata. Ila tu nikwambie kitu bwana Masalia. Umeona au ni demu wangu. Tuongee vizuri lakini baadaye, ila tu usiniaibishe hapa na bibi.
Hiyo wewe nani demu wako?
Wewe nini Maina wewe?
Ah, niache.
Wewe yani maneno mengi unayoongea mimi nakujua vizuri. Alafu mwisho wa siku ushakutaka barabarani ukakuta gari imeandikwa mpaji ni Mungu. Lakini kumbe mwenye hiyo gari kaenda kuroga na misukule ndani na kaandika mpaji ni Mungu. Yaani ndio kama wewe.
Ndio wanaokufuru wao.
Sasa kama wewe unakufuru kwa sababu kuna mtu unaonekana mtu unaongea vizuri lakini kumbe wewe bonge ya tapeli. Yaani wewe ni tapeli professional yani. Sasa brother, nikwambie kitu. Kwa hili sasa hivi hatukuachi. Utaenda kule kuna jamaa wanavaa nguo za rangi ya chungwa alafu zimeandikwa urekebishaji.
Yaani kule wanarekebisha watu. Alafu wewe kama vile si ushaendaga na umerudi, wanakuwekea kibaka blue. Yaani kwamba wewe ulishaenda alafu tena umerudi tena.
Mtumishi, labda tungempeleka kanisani huyo aombewe.
Kweli. Wewe umeongea vizuri sana, umeelewa vizuri? Yaani mimi nina mapepo kweli, nina mashetani mimi unavyoniona, na maibilisi. Umeelewa? Kwa sababu gani haiwezekani mimi nikafanya vitu kwa umri huu, nikafanya vitu vya kipumbavu? Lakini nikipata neno la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Haleluya. Amen. Ondoa shetani katika kichwa changu. Babangu, nijalie mimi. Masalia wewe nione mimi kama mtu mstaarabu na vitu gani? Au unasemaje mama nani mchungaji?
Lakini kweli
Na
Na kisa ambacho kimefanya mpaka sisi tusije kwa huo msiba, mama yake na Shani, yeye ndio chanzo kikubwa cha matatizo yote haya. Yeye mama yake Shani ndio chanzo cha kaka yetu sisi kufariki kwa mambo yake ya ushirikina. Wakajitenga kwamba wao ni wao na sisi ni sisi. So kwa hiyo sisi tuje kwenye msiba kama wakina nani?
ni kweli kabisa shekhe wangu, lakini kiserikali wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini katika sheria wanasema hata mamba huzaa kenge.
Ehe. Sasa hiyo familia hiyo ndo kenge sasa. Sisi upande wetu ni mamba.
Mimi nilikuwa naomba shekhe wangu, hebu tuweze kukaa kiutu uzima tulimalize hili jambo. Kwa nini tugombane bwana, Waislamu kwa Waislamu? Kwa nini tushindwe kutoleana salamu? Inakuwa sio jambo zuri. Tutashindwa kesho sisi kwenda kukaa sehemu moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nimekuja ili nizungumze na wewe. Hebu jaribu kuwasamehe kama walikosea, kila kitu kinapita shehe wangu bwana.
Hiyo haiwezekani. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwenye ukoo ni mtu mdogo sana. Sawa? Shani ana mabibi zake, sawa? Ana baba zake wakubwa wengine. Wao walijitenga. Walituona kwamba sisi hatufai. Hivi leo hii mimi eti nasamee. Nasamee kama nani? Au huo Uislamu ambao unataka sisi tusamee. Mbona wao mara kwanza ambao wametutenga sisi? Mbona nyinyi hamkuja? Sasa hivi mbona mambo sasa yashakuwa makubwa huko ndio mnaamua kuja kwetu. Sisi hapa hatutoi msamaha, hapa hakuna msamaha. Mimi ndo nakwambia. Hapa hakuna msamaha hata mfanye nini.
Sawa, tunasema leo mama yake Dima alikuwa ni mshirikina, lakini hebu tumwangalie Dima ni mshirikina? Hapana. Na ukiangalia Dima yule bado ni binti mdogo, kwa maana baada ya kufariki kwa mama Masudi, Dima ndio amebakia pale, yupo peke yake, hana msaada wowote, hana ndugu yoyote, na kila ugomvi unaisha. Hivi shekhe wangu, labda nikuulize swali moja dogo sana. Hivi unavyohisi akili zako wewe na akili za Dima ni sawa sawa?
Unasemaje shehe? Umekuja kunitukana.
inawezekana akawa na mapepo. Maana mimi sikujuaga kama tapeli, najuaga tu ni mtu mwenye maneno mengi, mtu wa kuwarubuni wanawake, kumbe pia ni tapeli. Jamani, chumvi wewe.
Mwanamke gani shamrubuni? Mwanamke gani shamrubuni? Na mbona unataka kujikanyaga, unataka kukosea? Mwanamke gani nimrubuni mimi? Mimi simrubuni mtu. Sikia afande, sikia kwamba kitu. Simrubuni mtu mimi. Sio wanawake, siwaongopei wala wanaume zangu siwaongopei. Ilikuwa ile 150,000 tu na ilikuwa tamaa ya kodi ya nyumba. Mimi nitaenda kuishi wapi Masalia? Boda boda yako umenipokonya. Kuwa na roho ya huruma. Boda boda yako umenipokonya. Mimi nafanyaje kazi? Nadaiwa kodi, natakiwa mimi nile. Nahangaika mimi napuyanga na hii dunia. Afande, upande mwingine muangalie, msiangalie tu upande wa serikali, tuangalie na upande wa dini. Mimi hapa nilipo nina simu yangu. Kama vitu tafute mtu hata huko mbele tunapokwenda au hapa hapa kama kuna mtu anaweza kanunua na nini au sio bwana. Nikamuuzia hiyo simu, nikaacha hela hapa mimi nikaondoka nikaangalia maisha yangu. Mimi nina familia, mimi ninakwambia vipi, mimi nina watoto kibao, mimi nimezaa kama bata mimi mnaona hivi hivi tu. Masudi kafariki mwanangu ile pale ndo anaimjua mtaani, lakini wengine kwa chini kwa chini huko Bagamoyo nini au sio bwana kibao huko. Kibiti mimi nina mtoto. Unaona Chalambe, Chamazi, najikanyaga.
Bwana usiongee maneno mengi.
Yaani umezunguka, umeona bora sasa unitukane. Nyumbani kwangu unanitukana.
Hapana
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama busara zimekushinda ni heri ukaenda. Hapa ni nyumbani kwangu unanitukana. Mimi unanifananisha akili zangu mimi na za mtoto mdogo.
shehe wangu, sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi.
Wala sijaja hapa ili tuweze kupayuzana sauti. Nimetoka huko nije kuongea na wewe kama Muislamu mwenzangu, nije tuongee kama watu wazima, ili tujue tunalimaliza vipi hili swala, kwa sababu kugombana, waligombana maswahaba zamani, Umar alikata vichwa vya Waislamu, alikata shingo za Waislamu, wakawa wana ugomvi mkubwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Umar alipokuja kubadili dini na kuingia katika dini ya Mtume, ugomvi uliisha. Hivyo hakuna ugomvi ambao hauishi, na tunavyogombana tunajitengenezea nafasi mbaya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimekuja niongee na wewe Muislamu mwenzangu ili swala liweze kuisha. Tambua ya kwamba dunia inapoelekea ni mwishoni kwa sasa. Dunia inapokwenda sasa hivi Waislamu hatutakiwi kugombana, tunapaswa kutengeneza umoja, kwa maana ya kwamba umoja ni nguvu, na wengine wakasema daima mbele nyuma mwiko. Hivyo tunapotengeneza umoja tunatengeneza kwenda mbele tu Waislamu na kuto kurudi nyuma. Shekhe wangu, hebu mimi nakuomba uweze kumsamehe, uweze kuingiwa na moyo wa Kiislamu, uweze kuingiwa na imani, uweze kuwasamehe, mrudi kuwa tena kama ndugu, msalimiane, mtoleane salamu. Basi nakuomba shekhe wangu, wasamehe, wasamehe wao, unisamehe na mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa shehe,
Hakika yeye ndio ametuamrisha sisi tuweze kusameheana, tuweze kupendana.
nakuelewa. Shehe, kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa tuendelee kuongea. Okay, kaa. Kaa. Kaa.
Nakuomba sana shehe wangu. Hakuna linaloshindikana shehe wangu bwana.
Ujue nyewe kuna kitu hamkijui. Kuna fungu pia limeandikwa kwamba usitupe ruru kwenye nguruwe, wataigaragaza, wataipaka matope. Ndo kama huyu. Huyu kuenda kule kumtapeli mchungaji zile sadaka ni kitu rahisi sana. Afu anachukulia simple kabisa.
Kweli wewe ni polisi, lakini kunifanyisha na nguruwe binadamu mwenzio, hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Umeelewa? Alafu unaenda kanisani kazi kuomba dua. Mimi nifanya na nguruwe mimi? Tatizo ipua. Masalia tatizo ipua. Mnajua sura yangu ilivyokuwa mbali. Sura yangu imekataa, mnafanyisha ya kwangu. Jamani, mnanikosea sana. Mimi nina sura kama mama yangu mzazi. Mnaniambiaje mimi sura yangu mpaka nguruwe?
Lakini inawezekana kweli uganga ulishaacha.
Koma na wewe bwana wewe. Unataka kutia dhambi zaidi, mganga na nguruwe ndio yale mambo ya dhambi.
Okay, tusipoteze muda. Cha msingi, anko, endesha gari tumshushe kanisani afu wewe tuelekee kituoni.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini?
Kwa maneno yako ambayo umeniambia, ama kwa hakika yamegusa sana mtima wangu. Na kwa haya yote ambayo yametokea, basi mimi naamini ni mapito tu ambayo Mwenyezi Mungu alipanga tupite. Kingine ambacho nataka niseme ni kwamba mimi nimekubali kusamehe.
Amin shekhe.
Mimi asante sana.
Jazakallahu khaira. Allah akulinde, akulinde na wabaya.
Asante sana. Mimi nitajitahidi kwenda kuongea na familia, na naamini basi kwa hili nafikiri kwao nao litakuwa jepesi kama ilivyokuwa kwao. Na kingine ambacho nataka niseme ni kwamba namkaribisha tena kwenye ukoo.
Basi nashukuru sana shekhe wangu.
Ndio shehe.
Ndio. Lakini shekhe wangu, jambo lingine ambalo hili ndio lengwa haswa, nimekuja hapa nahitaji nikuite mkwe, wewe uwe mkwe wangu.
Wewe uniite mimi mkwe?
Katika kufikiria kwangu na mafikirio yangu, mimi nahitaji kukuletea barua ya uchumba ya Dima ili niweze kufunga ndoa na Dima.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Nakukaribisha. Nakukaribisha katika ukoo wetu, nakukaribisha katika familia yetu. Kwa sababu kwanza ni kijana ambaye unaonekana mstaarabu, pia ni mpenda dini, na sisi katika familia yetu hatuna mashehe. Kwa wewe utakuwa ndo shehe wa kwanza.
Asante sana shehe wangu.
Unakaribishwa wewe muda wowote.
Ujapodharauliwa,
Da.
ujapokatishwa tamaa.
Mbona kama maajabu.
Mimi nilijua Luna ananiitia kitu chengine na akaenda kuniambia kitu chengine. Mimi nilijua yeye ndio atakayehitaji mahusiano na mimi, lakini sasa ananiambia tena niolewe na Masalia. Sijui Mungu umeniandalia nini hapa. Ila Afande Masalia anaonekana ni mchapakazi asiyependa rushwa. Huenda ndo mwanaume ambaye Mungu ameniandalia awe mwanaume wangu wa maisha na sio kuishi naye tu kinyumba. Nimehangaika sana. Sasa nahitaji utulivu wa nafsi yangu. E Mungu wangu, nifanyie wepesi kwa hili. Kama Masalia ana nia kweli ya kunioa, basi na iwe kweli. Namwamini sana Luna, hawezi kuniingiza mimi mkenge. Kama ndio imepangwa mimi niwe mke wa Masalia, acha tu na iwe, nafsi yangu ikatulie. E Mungu nisaidie. Acha tu nimkubalie Masalia.
Gongo lake na fimbo yake vitakufuata. Usiogope, Mungu yu pamoja nawe.
Chindu.
Bwana vipi ndugu yangu?
Jamani, Mungu amtupi mja wake, haki ya Mungu. Vipi?
Nipo ndugu yangu.
Napata habari zako tu bwana, Chindu sasa hivi ana hela. Chindu anatembelea Vogi. Haya ndugu yangu, hebu niambie. Ehe. Wewe sasa hizi unakaa wapi kwanza?
Yaani ukiniuliza sasa hivi naishi wapi ndugu yangu, pa kuishi sina.
Ha?
Ila nilikuwa naishi maeneo ya huku huku, ila kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, pa kuishi sina ndugu yangu.
Chindu umeanza na kujua wewe toka enzi zako za shule na kujua. Chindu, nisikilize nikwambie. Wewe mimi mwanangu. Sijui umeelewa. Chendu wewe sio wa kusema eti kwamba sio Chendu ule na sasa Chendu yupi? Mimi nimekutana na mtu hapa sasa hizi tena msafi, smart, hapo uje kuniambia namna gani? Niambie, mimi nakusikiliza. Yaani hapa leo niambie kitu.
Nipo kwenye wakati mgumu sana. Ni kweli hayo ulioanza kuyaongea hayana uongo.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, yule binti hahitaji mtu ambaye atakuwa anamchezea. Anahitaji mtu ambaye atakuwa serious. Maana ashapitia vigingi vingi kwa maelezo aliyonipa. Unaona bwana kaka. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana ndugu yangu, kwa hili kama linavyoenda likaenda kama ambavyo Mungu analipanga, naomba usije kuniangusha ndugu yangu. Mimi ndo nadhamini hili pambano sasa.
Nikwambie tu ndugu yangu kwamba mimi unavyoniona hivi, mimi nataka mke wa kuoa. Yaani iwapo kwamba atakubali ataridhia, yaani tufuate taratibu twende kwa wazazi wake, alafu taratibu zingine zifanyike. Unaona?
Sawa.
Yaani ndicho ninachokihitaji mimi, kwa sababu mimi na shida ya mke wa kuoa.
Kwa kweli hilo ndugu yangu utakuwa umefanya jambo jema kabisa.
Ni kweli nilikuwa naishi maisha mazuri, nina nyumba nzuri, na bado pia nilikuwa namiliki tinted mbili. Kwenye macho yangu ulikuwa unioni hivi hivi nina tinted, umeona? Na bado pia unanikuta niko kwenye gari nina tinted. Kwa hiyo nilikuwa natembea na tinted mbili kwa wakati mmoja. Ila kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe ndugu yangu, nipo mtupu, ni mimi tu na hizi nguo zangu unavyoziona. Nimebaki usmart wa nguo kwa sababu bado sijakuwa kwenye ufukara huo.
Haya, Chendu umepatwa na kitu gani ndugu yangu?
Ndugu yangu, nadhani nikianza kuongea hapa mazingira hayaturuhusu. Ila kiufupi nimepata mitihani. Ni kweli kuwa ni mtu ambaye anamiliki mali, lakini zile mali zilikuwa zina njia tofauti na bado pia zilikuwa chini ya mikopo. Mimi nilikuwa sifahamu. So tuliachiwa mali na wazee wetu, wazazi wetu ya. Lakini sasa hatimaye wamekuja wale watu wa mikopo, wametaifisha kila kitu. Wametaifisha kila kitu. Nadhani ndugu yangu pia imekuwa ni nafuu kukutana na wewe. Kama itakuwa hutojali,
Naomba kama ungenipa hifadhi kwako,
Maana naamini hata mimi mdhamini pambano naweza kuja kukaa kwenye nyadhifa fulani nzuri ya kwamba yule kaka alifanya hivi, yule kaka alifanya hivi.
Cha msingi tu tuzidi kuombeana.
Sawa.
Yeah, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Hakika Mungu atatenda.
Sawa sawa kweli. Sasa bwana mkubwa, mimi nadhani imekuwa vizuri mimi nilivyowasilisha ujumbe huu, lakini naomba mimi nikuache mara moja, maana unajua vishughuli vyangu tena. Niende nikachukue mzigo pale.
Basi ndugu yangu, kama nilivyokuomba kwamba wewe zidi tu kuongea naye na mimi pia sasa, kwa sababu sasa hivi na mawasiliano naye, basi nitazidi kuongea naye na tuzidi kuombeana.
Yeah.
Yaani cha msingi tu ni kuombeana ili jambo liishe kwa heri, basi hivyo.
Sawa bwana mkubwa. Basi
Unaelekea wapi hapa nikupe lift?
naelekea mitaa saa 8 pale.
Sanene. Basi panda kwenye gari twende nikupe. Maana nataka niende bima hapo.
Funzo, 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 funzo.
na pia tuweze kupata muda mzuri wa kuweza kuongea, tuweze kusimuliana kila kitu kilichotokea.
We Chendu, wewe uende kwenye kibanda changu mimi? Acha masiara bwana.
Hapana, usimkufuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nafikiri twende kwangu. Sawa.
Kwani unaishi maeneo yako huko?
Mimi siishi huku lakini wewe twende. Naishi nani? Tabata. Sasa huku nimekuja tu kwenye mitikasi yangu. Sio sisi wengine ndugu yangu toka upate. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo mimi cha kufanya hapa, mimi twende nyumbani. Alafu mambo mengine yote tutamaliza nyumbani. We wangu. We wangu ndugu yangu. We wangu. Twende.
Funzo, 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 funzo,
Habari.
Safi.
Samahani, nimeelekezwa maeneo haya, kuna kaka mmoja anaitwa Chumvi, ni mweusi fulani, mfupi mfupi, lakini sio mfupi sana. Alafu ana kitambi fulani, kitambi kidogo dogo. Unamfahamu?
Ya, Chumvinyingi namjua, namfahamu. Na anaishi mtaa hapo mbele hapo kwenye nyumba moja hivi na bati lake na kutu. Na ni mpangaji wetu sisi ndio tumempangisha. Sema bwana yule bwana anaposemekana ni kakamatwa yupo kituoni hapo.
Amekamatwa?
Ya.
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu ukajifunza.